Abubakar. Unaitwa nani? Eh?
Mwasi.
Mwashi. Ah, Mwashi, nimeona umevaa kashida yako kizuri hapa kidogo. Nikasema pengine ndugu yangu Muislamu ndio ametoka kusherehekea Idi. Mwashi, mimi ni Muislamu. Unasema wewe ni Mkristo wa kanisa gani?
Mimi siwezi sema mimi ni Mkristo ama Muislamu.
Okay, sasa mimi Mwashi nimekuja na niko na mwalimu wangu hapa anaitwa Abbas. Nimekuja nikukaribishe katika Uislamu. Kwa maana Uislamu ni dini ya watu wote. Mimi kama mimi ni Kalenjin. Huyu naye unaona ana kabila yake, ule na kabila yake. Na kuna Msomali, kuna Muhindi, kuna Mborana, wote hao Waislamu. Kwa hivyo na wewe nawe nakuona kidogo una sura ya kuvutia na kukaribisha katika Uislamu.
Mimi naona jambo hilo si la kukimbilia, nafaa muda mtu afikirie kwa sababu ni jambo kubwa.
Ni kipi kinachokuzuia wewe kusilimu?
Hakuna kitu kinanizuia, lakini nataka uamuzi wangu utoke kwangu, si kwa kuambiwa.
Kwa roho. Okay.
Yeah.
Hebu msikize mwalimu kidogo. Mwalimu, zungumza naye kidogo.
Mwash, unasema si Muislamu, si Mkristo.
Mimi niko hapa.
Huko tu. Na we ni Mkenya?
Eh,
Nini inaonyesha wewe ni Mkenya?
kitambulisho.
Kitambulisho. Very good. Sasa wewe saizi si Muislamu, si Mkristo, sio? Lakini umeumbwa na Mungu, si ndio?
Ndio.
Unaamini umeumbwa na Mungu kupitia kitabu gani labda, ama kwa njia gani umejuaje kama umeumbwa na Mungu?
Ndio. Nilipokuwa mtoto of course nilikuwa ninaenda Sunday school.
Ah, kwa hiyo ulikuwa Mkristo.
Eh, utotoni.
Sasa ndio unakuja vizuri. Alafu baada ya Ukristo wako baadaye ukaamua kuachana na Ukristo.
Changamoto tu za maisha hapa pale nikajipata nimetoka.
Kwa hiyo Ukristo umewacha baada ya changamoto ya Ukristo ama mambo mengine? Baada ya changamoto za kimaisha.
Siwezi sema ni maisha manake nilikuwa mdogo.
Ulikuwa mdogo ukiwacha Ukristo.
Eh,
Okay. Na tangu mwacha labda miaka mingapi imepita?
20 na kitu.
20 na kitu. Na haufikirii tena kurudi katika Ukristo
Kwa sasa nimejiwekea ikae hivyo kwa kipindi fulani.
kwa kipindi fulani? Very good. Je, Uislamu ushasikia chochote labda kuhusu Uislamu?
Uislamu sina mengi najua, mimi najua tu wanaheshimu Mtume Muhammad.
Ndio unajua kuhusu Uislamu
Juu juu.
Juujuu. Na je, if utapata chance labda kujua Uislamu na Ukristo sasa ufuati, pengine unaweza fikiria kusilimu?
Ikiwa iko na mvutio fulani, bila shaka naweza silimu.
Okay. Kwani ni kusema labda Uislamu haina uvutio labda?
Siwezi sema hivyo, manake sijaingia msikitini wala madrasa.
Oh, hujaingia msikitini wala madrasa. Okay, kwa ufupi ni hivi basi, wacha nikuambie mambo mawili kidogo. Naona at least umejua Waislamu wana mtume wanayemfuata anaita Muhammad. Ni kweli, si uongo, na si Muhammad tu. Waislamu wanafuata mitume wote kuanzia Adamu. Adamu tunaamini mtume, Nuhu, Ibrahimu, Musa, Yesu, wote hawa Waislamu wanawaamini na Muhammad. Na in case utaamini Muhammad peke yake, namna vile wengi wanafikiria, na mimi najua pia unafikiria hivyo. Ikiwa utamwamini Muhammad peke yake alafu ukakosa kuamini mitume hao wengine, imani yako inaenda na maji, wewe si Muislamu. Ulikuwa unajua hiyo?
Ah,
Ulikuwa unajua. Mwalimu, nisomee Qur'ani 2:136. Qur'an ndio kitabu tunaitumia sisi. Namna ulivyokuwa Sunday school unatumia Biblia, si ni kweli? Sasa angalia kitabu yetu inatufundisha nini? 2:136.
Qur'ani 2:136 inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Qur'ani 2:136 inasema hivi. Inasema sema, semeni nyinyi Waislamu, waambieni Mayahudi na Manasara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismaili na Isaka na Yakobo na kizazi chake Yakobo na yaliyopewa Musa na Isa pia na yale yaliyopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Ndio. Ndio.
Hatutofautishi baina yoyote katika hao, wote tunawaamini na sisi tumenyenyekea kwake Mwenyezi Mungu.
Hatutofautishi baina katika wote tunaamini. Umesikia eh? Mungu anasema tuambie Mayahudi na Manasara. Ukisikia Nasara ni neno ya Kiarabu, Kizungu ndio Christian ama Kiswahili Mkristo. Bimaana tuambie Mayahudi, tuambie Wakristo kwamba kwanza tunamwamini Mungu, si ndio? Kama nyinyi vile mnavyoamini Mungu, si ni kweli?
kweli.
Na pili kwamba tunaamini mitume wa Mungu, na ikataja Ibrahim ni mtume, si unaamini hivyo?
Naamini.
Musa ni mtume wa Mungu, si unaamini?
Ndio.
Imetaja hao wote, imetaja mpaka Yesu kwamba tunaamini mpaka Yesu.
Bimaana ikiwa wewe hautaamini mtume wowote wa Mungu, wewe si Muislamu. Ushaona eh? Sasa inamaanisha hivi kwamba ukiwa Muislamu unaamini Muhammad na una include wale mitume wote uliokuwa unawaamini. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kwamba kinapotea. Kitu ya pili ni kwamba ukiwa Muislamu unaifuata Qur'an, unaiamini Qur'an kama kitabu chako, na pia unaamini vitabu vilivyotangulia, bimaana Injili, Taurati na Zaburi, yote unaziamini kama vitabu za Mungu. Kwa hiyo hakuna kitu unayoacha wapi pembeni. But ukiwa Mkristo utaamini mitume wote mpaka kwa Yesu. Muhammad unamweka kando. Ukiwa Mkristo, habari gani Japolo? Uko poa? Naomba usiende, nipe dakika 5. Naomba dakika yako 5. Najua una haraka lakini naomba usinilete down. Unangoja wapi? Uko kazi? Nikufuate hapo kwa kazi? Kama unagonga gonga nyundo na tunaongea kama wazee. Na hata ukitaka chai nikuje nayo. Tunakaa chini tunakunywa, unaendelea na tunapiga. Sawa Japolo? Ushasikia rafiki yangu? Kwa hiyo ukiwa Muislamu una advantage ya kuamini mitume wote mpaka Muhammad. Ukiwa Muislamu una advantage ya kuamini vitabu vyote mpaka Qur'ani. Lakini ukiwa Mkristo wewe unaamini mitume wote mpaka Yesu. Ukiwa Mkristo unaamini vitabu zote mpaka kwa Injili. Qur'ani unawacha, Muhammad unawacha. Maana kuna vitu unawacha. Ushaona? Kwa hiyo hii ina include wote. Haibagui. Ushaona eh? Na katika imani yetu core belief ni kuamini kwamba Mungu ni mmoja peke yake, hana mtoto, hana dada, hana nani, hana msaidizi. Ushaona? Je, kuamini Mungu ni mmoja ni makosa?
Kuamini Mungu ni mmoja.
Eh.
Niruhusu,
Yaani ukiamini kwamba Mungu ni mmoja peke yake, ni imani mbaya ama ni imani nzuri?
sitasema ni nzuri ama ni mbaya, manake tena kuna mahali nilisikia Mungu ana exist kwa Mungu tatu.
Aha, si unasikia. Kwa ufupi ni hivi kwamba katika Sunday school mmefundishwa Mungu ana exist kwa Mungu tatu, si ndio? Asante. Na je, kwa Biblia imefundisha Mungu ana exist kwa nafsi ngapi? Na Biblia ndio kitabu yako eh? Imefundisha Mungu ana exist kwa nafsi ngapi?
Sina uhakika.
Una uhakika? Umeona eh? Sasa wacha mwalimu akufundishe hapo. Mungu je, Biblia ana exist kwa nafsi tatu ama moja? Wacha mwalimu akufundisha kuanzia hapo.
Nafikiri barakallahu fikum kwa wafuatiliaji wetu wanazidi kufuatilia. Leo tuko na Sheikh wangu Sheikh Abbas na tunazidi kutembea katika miji na vitongoji kwa ajili ya kuelimisha na kukutana na baadhi ya ndugu zetu kama ndugu yetu. Hebu nikumbushe, unasema unaitwa nani?
Mimi naitwa Ayub Mwasi.
Ayubu Mwasi. Ndugu yetu Ayubu Mwasi, umesema wewe ulivyofundishwa Sunday school kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, si kweli?
Kabisa.
Asante. Lakini je, hiyo ni imani ya Sunday school? Je, imani ya Biblia inasemaje? Kwanza tuanze na Musa aliyekuwa nabii aliyepewa sheria 10 ama amri 10. Mungu alisema naye kutoka katika mlima Sinai katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa kwanza. Kutoka 20 mstari wa kwanza Mungu anasemaje? Sikiza hapo.
Ehe, 20 mstari wa kwanza kitabu cha Kutoka inasema, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri,
Anasemaje? Asante. Mungu anamwambia Musa, ewe Musa, mimi ni Bwana Mungu wako. Wako ni wangapi?
Mmoja
Mmoja. Niliyekutoa ama tuliyekutoa?
niliyekutoa.
Asante, maliza.
katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usiwe na miungu mingine ila mimi. Wangapi?
Yeye peke yake.
Asante sana. Kwa hivyo hapo kuna utatu. Kwa hivyo Mungu alijifunua kwa Musa kwamba yeye ni wangapi? Usiwe na miungu mingine ila mimi. Wangapi?
Mahali sasa naona kama kuna contradiction ni New Testament na Old Testament.
Okay, hebu tuangalie New Testament. Hebu tuangalie New Testament. Marko, Luka 18:18.
Marko 14.
Tumuulize Yesu, tumuulize Yesu kwa maana ndugu yetu anaona pengine ndio Old Testament imesema, sasa tuende kwa New.
Na je, kama kuna contradiction kitabu unafaa kufuata? Maana hapo kuna swali sasa.
Yaani mwalimu anasema kama Biblia ina contradiction, je, ni kitabu sahihi ya mwanadamu kufuata?
Mi niruhusu niseme maneno ya Biblia ni kama tu methali. Kuna zingine zinapingana kimaana, zingine zinakubaliana.
Okay, hebu tusome Luka 18:18.
12 18 18 Luka 28.
Kama 12 umefika Marko? Aha.
Na mmojawapo waandishi akafika akasikiza akisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Asante.
Huyu ni Yesu anafundisha katika kitabu cha Marko 12 mstari wa 28. Na mmoja wapo ndicho akafika akasikia kusema naye akatambua amewajibu vyema, akamuuliza katika amri zote ni ipi ya kwanza? Yesu akamwambia Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye
Ni Mungu mmoja.
Mungu mmoja. Kwa hivyo Yesu anafundisha Mungu ni wangapi?
Mmoja.
Na Musa anafundisha Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Asante. Hebu tusikie Daudi anasemaje? Zaburi 83:18.
Zaburi 83:18. Unaona zote ziko sawa tu.
Tumsikie anasema.
83:18. Inasema hivi, inasema wajue ya kuwa wewe uitwaye jina lako Yehova ndiwe peke yako uliye juu juu ya nchi yote.
Asante. Wajue ya kuwa wewe uitwaje jina lako nani? Yehova, sawa eh? Ndiye peke yako uliye juu ya nchi eh?
Ni kazi
Kuelewa Biblia ni kama ni kibarua, kwa sababu maneno mengine ni kama methali, misemo, mahali pengine inapingana, mahali ingine inakubaliana.
hii sasa ni methali ametoa.
Sasa
Sasa wewe ukitupatia andiko moja katika Biblia inasema kuna utatu mtakatifu, kwa maana tumekupa andiko katika manabii, yani andiko katika Biblia manabii tofauti tofauti, na hakuna popote ilisema kuna nabii mmoja amesema kuna Mungu watatu. Sasa wewe umetoa wapi haya maneno, umetoa wapi?
hayo bila shaka ni New Testament.
New Testament ndio tumesoma, New Testament kuanzia Mathayo mpaka Ufunuo wa Yohana, kweli si kweli?
Mungu tatu. I'm very sure hiyo nilisoma New Testament.
Nisaidie ni fungu gani tusome? John, Mark, Marko, Yohana, Mathayo, Habakuki, Abadia, andiko gani?
Siko sure. Sikumbuki, lakini nilisoma mahali.
Basi hakuna, hakuna. Hakuna andiko kama hilo katika Biblia, hakuna. Kweli kabisa. Biblia ndio tunazo hapo.
Na pia Biblia, unajua Biblia pia siku hizi kuifuata ni shida, kwa sababu kuna Biblia zingine hata zishabadilishwa, zinaandikwa venye tu zinatakikana. So mimi niseme hivi, Biblia kweli haijulikani ni ipi sasa.
Alafu ngoja kidogo, hizo Biblia. Sasa Biblia au Biblia inatumika na watu gani? Waislamu au Wakristo?
Of course ni Wakristo.
Kwa hivyo Wakristo wamebadilisha nini?
Kile ambacho walitaka kibadilike huko ndani.
Ndio walibadilisha nini?
Sijui.
Walibadilisha ndani ya kitabu gani?
Sijui.
Biblia, si kweli?
Nikwambia mimi nilienda kanisa nikiwa mdogo. Mimi kitu niko nayo ni clue.
Asante sana.
Mimi kitu ningekwambia ni hivi.
Brother, vipi? Vipi? Msalimie salamu. Vipi? Hebu kuja usikie jamaa anasema nini, unisaidie tafadhali. Kidogo anasema ati Biblia ilibadilishwa, ni kweli?
Biblia haijabadilishwa.
Ngoja kidogo.
Haina.
Huyu, ngoja ndugu yangu, kwanza unaitwa nani?
Naitwa Felix.
Felix. Huyu bwana umesema ati Biblia imefanywa nini?
Kubadilishwa vipengele vingine.
Je, Felix, ni kweli wanavyosema?
Ai, hapana.
Unasikia? Felix anasema hapana. Felix, wewe ni Mkristo wa dhehebu gani?
Mimi ni Mkristo.
Angalia pande ile.
Mimi ni Mkristo.
Mkristo wa dhehebu gani? PCEA Full Gospel, Happy Church Full Gospel.
Full gospel, full gospel. Full gospel.
Asante sana. Je, huyu bwana ananiambia katika Biblia kuna fungu inasema kuna Mungu watatu. Ni kweli?
Ai, hapana. Mungu ni mmoja.
So sikia, sasa umesikia eh? Huyu ni Mkristo mwenzako anaitwa Felix. Eh? Anasema Mungu ni mmoja. Felix, huyu bwana ametushangaza sana. Anasema kwamba Mungu ni watatu na
Sio Mungu ni watatu, ana exist. Mungu Roho, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
wangapi hao?
Bila shaka tatu.
Ni kweli?
Ndio Mungu huwa ana exist. Hiyo ni ukweli. Kwa ako kila mahali.
Exist vipi?
Hata kwa hapa sasa ako hapa.
Mungu yuko, lakini kuna nafsi tatu kweli? Hebu baba sogea karibu nisomee fungu Felix aweze kusikia katika 8:18 Luka.
Sikia.
Sikia.
18:18 kitabu cha Luka.
Naomba ndugu songea karibu, usikae mbali. Songea karibu. Usikae mbali.
Haya, 18:18 Luka. Inasema, sikiliza rafiki yangu. Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Asante. Hakuna, Yesu anasema hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye nani?
Yesu ni nani kwa Biblia?
Tunakuja huko. Tunakuja. Hakuna aliye mwema ila wangapi?
Mwenyezi Mungu.
Ila mmoja, naye ndiye nani?
Mwenyezi Mungu
Kwa hivyo Mungu ni wangapi? Yesu amesema
mmoja.
mmoja. Ni kweli?
Ni moja eh.
Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye nani?
Mmoja. Ndio Kristo.
Ndiye Mungu. Ndiye Mungu. Kristo amekataa kwamba Yesu nani? Yesu si mwema.
Si mwema, si mwema eh.
Akasema Mungu ndio mwema.
Ni mwema.
Si unaona eh? Kwa hivyo huyu anauliza kwamba Yesu ni nani? Kwa hivyo wewe unasema Yesu ni nani?
Kwa sasa sina hakika. Waislamu wanamuita mtume, Wakristo wanasema ni mwana wa Mungu.
Tumekuuliza tu. Ehe.
So mi kwa sasa sijui.
Okay. Asante sana. Asante. Na wewe unasemaje ndugu yangu Felix?
Ni mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu. Asante sana. Yesu, mimi na imani kwamba Yesu alipaa mbinguni. Ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Yuko katika mkono wa kuume wa Mungu, kweli si kweli?
Kweli.
Hebu tusomee kitabu moja hapa katika kitabu cha 7:55 Matendo ya Mitume. Felix atusaidie hapa kidogo, alafu tuendelee, tumwache alikuwa anaendelea na safari yake.
Sikiliza hapo. Yesu saizi yuko juu.
Songea karibu, songea karibu.
Sasa vile yuko juu, tunataka kuona yuko juu vipi.
Songea karibu kiti hapa.
7:54. Inasema 55. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Asante sana. Mwana wa Adamu amesimama katika mkono wa kuume wa nani?
Wa Mungu.
Mwana wa Adamu ni nani?
Kristo.
Ndugu yangu Felix. Asante. Waje tupate habari. Brothers vipi? Salamu za Mungu tu bana. Asante. Tunakaribisha hata kwenye Idi. Brother, vipi lakini? Asante. Asante sana. Kitabu kimesema, kitabu inasema kwamba Stefano alipokuwa ametazama mbinguni akaona utukufu wa Mungu na akaona mwana wa Adamu amesimama katika mkono wa kuume wa Mungu. Huyu mwana wa Adamu ni nani?
Njoo baba.
Mwana Adamu si ni Yesu Kristo ama?
Very good, very good. Asante sana. Kumbe mwana wa Adamu. Vipi? Salamu za Mungu bana bro. Siku nyingi bana. Weka tano, weka tano brother. Siku mingi sana. Mimi naitwa Abubakar, nikumbushe majina yako.
Mimi naitwa Koech.
Koech, ya mune Koech.
Acha migi.
Ngorongale.
Mami ngalia.
Ya Bolimbano.
Ayabu Baringo.
Baringo. Njoo, njoo, njoo. Asante, asante, asante. Ngoja kidogo Felix, zawadi yako, zawadi yako unaondoke nayo. Njoo, njoo Felix. Sasa ndugu Felix, tunapata kuona Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja. Na Yesu tunapata ni mwana wa Adamu, kweli si kweli?
Ni kweli, mwana Adamu.
Mwana wa Adamu. Sasa sisi tunaamini kwamba Yesu atarudi. Na wewe unaamini Yesu atarudi ama arudi?
Yes, Yesu atarudi, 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 anarudi.
Asante. Basi hebu nisomee 24 25 Mathayo, anakubali ya kwamba Yesu atarudi.
Njoroge, mchora hapo.
Mchore dakika moja. Njoroge uhoro waku. Uko geithie. Kuja tusalimie bana.
24 25 Mathayo.
25 Mathayo.
Inasema hivi. Inasema tazama nimekwisha kuonya mbele. 24 25 Mathayo.
Ndio hiyo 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 hiyo.
Nimekwisha kuwaonya mbele.
Wakiwaambia
Basi wakiwaambia yuko jangwani msitoke, yumo nyumbani msisadiki, kwa maana kama vile umeme utakavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu.
asante. Kama jinsi umeme unavyoangaza kutoka magharibi hata magharibi, yani mashariki hata magharibi, hivyo ndivyo atakavyokuwa kuja kwake mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Mwana wa Adam. Mwana wa Adam. Mwana wa Adam ni nani?
Ni Yesu.
Asante sana. Huyu mwana wa Adam ni nani?
Kristo.
Kumbe Yesu ni mwana wa nani?
Na sasa ukisema mwana si basi kutakuwa na mama.
Ndio, mama yake ni Mariamu.
Mariamu aje bana ndio alireceive mimba ya roho.
Mathayo 1:18, hebu soma Mathayo 1:18, ndio hapo ndugu yangu keti hapa. Mathayo 1:18.
Nasubiri naenda hospitali.
Asa subiri, Mathayo 1:18. Msome Mathayo 1:18.
Aya 1:18.
18. Yes. Basi leo niko na rafiki yangu Felix. Umesema ni Felix eh? Karibu karibu. Niko na rafiki yangu Felix upande wa mkono wangu wa kushoto. Niko na mwalimu Abbas na pia vile vile niko na ndugu yetu, ndugu yako anaitwa nani?
Ayo.
Ayubu, ndugu mcheshi sana. Temka.
Nasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu,
Mariamu mama ya nani?
Alipokuwa ame Mungu kusema
Hebu rudia tena sikie.
yaani kama vile unaposa utaka kuoa msichana, hiyo inaitwa kuposa.
Yaani Yusufu.
Sasa alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Asante. Mariamu alionekana na nini?
ana ujauzito.
Ujauzito. Kwa hivyo yule mtoto akizaliwa atakuwa nani?
Si ndio huyo Kristo?
Na ndio nauliza atakayemzaa Yesu ni Mungu ama ni Maria? Ni Mungu ama ni Maria?
Binadamu Mariamu.
Ndio nauliza Maria ndo atazaa nani?
Yesu
Kwa hivyo mtoto ni wa nani?
wa Mariam wa
Mariamu kuzaa Yesu, sikusema ati Yesu hakuwa.
Mariam sino
Alikuwa tu apitia hapo ili watu wasione ni miujiza, huu mtu alikuwa tangu utotoni, lakini sikusema ati hakukuwa.
Ndio nakuuliza hivi, mwenye kumzaa ni nani?
Si ni mwanamke Mariamu.
Sawa, enda.
Ngoja kidogo sasa, nakuuliza mwenye alimzaa Yesu ni nani?
si Mariam
Kwa hivyo mtoto ni wa nani?
no, ni
Mtoto ni wa Mariamu. Si Mariamu ndio alienda leba kupata uchungu nani?
Si ni wa Yesu, si alienda za Yesu.
Mwenye alienda kuzaa, mwenye alienda Mariamu, aliyesikia uchungu wa mtoto kutoka kwenye tumbo ni nani?
Mariam, Mariam, Mariam
Kwa hivyo mtoto ni wa nani?
wa Mariam.
Si wa nani?
Hapo sasa.
We, naomba niende, nasubiriwa labda hospitali.
Enda kwa hospitali.
Naenda kuangalia mtoto wangu.
Sasa wewe rafiki yangu umevaa hii na kupendeza, mbona usisilimu mara moja?
Kama nilivyokuambia, hili si jambo la kukimbia.
Si jambo la Je, tunaweza patana labda kama kesho tukae chini tuongee kwa urefu zaidi?
Si la kukimbilia. Labda kesho kutwa.
Kesho kutwa hapana, kesho ingekuwa bora.
Jumapili.
Saa 4 hapa, saa 4 ingekuwa mzuri.
Tuongee kwa urefu.
Kesho siwezi kuwa saa 4. Pengine saa 8, saa 8 naenda hospitali kuona
Huwezi kuwa mpaka saa oh, unaenda kuna mtu. Okay. Sasa kesho kutwa ungepata nafasi saa ngapi?
saa 4 hapo mpaka saa 6.
Saa 4 mpaka saa 6. Tunaweza kuwa labda hapa.
Hapa hapa.
Kwa hivyo uje tupate masomo zaidi.
Ah, brother. Ah, vipi?